Na katika jina lako tumepata msaada, tumepata ngao, tumepata Baba wa rehema, kurejeshewa Baba wa rehema hatua zetu na vitu vyetu. Na Bwana, leo tena tuko tayari ili Bwana utulishe chakula chako. Neno lako ni chakula cha kiroho, neno lako ni uponyaji wetu, neno lako ni ngao inayotulinda, neno lako ni Baba wa rehema suluhisho katika maisha yetu, neno lako ni upaji wetu tena upya. Mungu wetu, katika neno lako Bwana, jioni ya leo Bwana, tutembelee tena Jehova kama walivyotembelea bustani ya Edeni Bwana, unapotutembelea Bwana Baba, kama ulivyofanya ule upatanisho baada ya Baba kupitisha hukumu kwake Baba yule nyoka, Baba wa rehema aliyekuwa Ibilisi, na Mungu wetu ukipata kumchinja mnyama na Baba ngozi yake ukifunika uchi wa Baba wa rehema Adamu na Hawa. Baba, katika mwana wako wa pekee aliyefanyika kuwa ni Baba mnyama wa kafara, Baba ngozi yake Baba huyo mwana-kondoo wa Pasaka ifunike Baba uchi wa Baba wa rehema magonjwa yetu, uchi wetu Baba wa rehema unawakilishwa na aibu na kukosa na kutokupata na magonjwa na balaa na nuksi zote. Na Bwana, tukukaribie wewe kama Adamu na Hawa walipata kibali cha kukaribia wewe baada ya uhai wa yule mnyama na baada ya uhai wa Baba Yesu Kristo kama mwanakondoo wa Pasaka ubebao dhambi zetu, Baba kumwagika pale juu ya msalaba. Kristo tuliacho kazi ya wanafunzi ni kujifunza Baba wa rehema. Jina lako litukuzwe katika taifa letu, uchumi wetu, viongozi wetu Baba, tunapoelekea katika uchaguzi Bwana, watu Baba wa rehema kutofautiana Baba wa rehema, Baba wa rehema, hata kiitikadi, hata kidini, kisiasa, kimaisha, kimawazo na mtazamo, lakini Bwana, amani yako itamalaki katika taifa la Tanzania kuelekea uchaguzi Baba wa 2020 mwezi Baba wa rehema wa 10. Kila mmoja anataka Baba awe kiongozi, hata wasiostahili kuwa viongozi, hata wanastahili Bwana, lakini uchague viongozi watakaoongoza Tanzania tena katika miaka hii mitano ijayo. Baba wa rehema, tunakutegemea wewe Bwana, ya kuwa Baba uongozi utoka kwako Jehova. Gusa dunia yote Bwana, endelea kugusa Marekani, uhasama uliopo kati ya Baba ngozi nyeupe na ngozi nyeusi ipate kuondoka Bwana. Waafrika wanapotendewa mabaya, Bwana alipae mabaya kwa mabaya, mabaya hawezi kuondoka nyumbani mwako. Waafrika wanapolipa mabaya kwa mabaya, basi wanaendelea kuuawa Baba Marekani. Wape moyo wa Baba kulipa mabaya kwa mema, ili mabaya yaondoke nyumbani mwao. Na hata sisi tupe moyo wa Baba kuvumiliana, kusameheana Bwana, na kulipa mabaya kwa mema, ili tupate Baba wa rehema kurithi ufalme wako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo naomba na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Basi tulikuwa katika kitabu cha Yohana sura ya 3, na tuliona ya kuwa kitabu cha Yohana ni kitabu cha Injili cha 4, na kitabu hicho cha 4 ni kitabu kilichoandikwa mwishoni kabisa wa karne ya kwanza mwaka wa 94 baada ya Kristo. Kitabu cha Yohana Mtakatifu na kitabu cha waraka wa kwanza, wa pili na watatu wa Yohana na kitabu cha Ufunuo zimeandikwa kwa wakati mmoja na yule mwanafunzi aliyependwa na Kristo kama aliyeegemea katika kifua cha Bwana wakati wa muda wa mwisho. Lakini pia huyo mwandishi alikuwa ni mwana wa Zebedayo na Salome, lakini pia alikuwa ni ndugu wa Yakobo, na Yesu aliwapa majina kama wana wa ngurumo, ama kwa lugha ya Kiyunani Bwenege. Bwenege maana yake wana wa ngurumo. Sasa watakatifu wa Bwana, ni vigumu sana kujua mwandishi wa kitabu cha Yohana, lakini hakutaja jina lake mwanzoni kama waandishi wengine, alitaja jina lake mwishoni Katika sura ya 21, lakini katika sura ya 21 anapotaja jina lake akutaja jina lake kama Yohana, lakini akaandika kuwa yule anayekushuhudia mambo hayo ama aliyekuwa ni ushuhuda wa mambo hayo alikuwa ni mwanafunzi aliyependwa sana na Bwana na aliyeegemea kifua cha Bwana wakati wa muda wa mwisho. Sasa watakatifu wa Bwana, kitabu cha Yohana ni kitabu ambacho iko tofauti sana na vitabu vingine vya Injili. Vitabu vingine vya Injili vinafanana, ndio maana inaitwa synoptic, ina maana Injili inaendana. Lakini kitabu cha Yohana kidogo imekuwa inajitegemea. Yohana amepira kati ya Yesu Kristo kama mwana wa Mungu na mambo mengi ambayo Mungu alimpa Kristo. Umeona uhusiano kati ya Mungu Baba na Mungu Mwana na uhusiano kati ya Mungu Mwana na wanadamu ama wanafunzi wake. Ndio maana kitabu cha Yohana ni kitabu ambacho matukio mengi ambayo hayakuandikwa katika vitabu vingine vya Injili, Yohana Mtakatifu ameandika. Unapotaja Yohana, taja mtakatifu ama Yohana mwana wa Zebedayo, maana kwa muungano pamoja na Mungu Mwana, na sema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, naye nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu wa maji, na nini, giza ilitulia katika kilindi cha uso wa maji, Roho ya Bwana akatulia juu ya maji, kisha Bwana akasema. Lakini sasa hiyo ni Mwanzo sura ya kwanza, lakini Yohana sura ya kwanza, mwanzo palikuwepo neno, neno ambayo Mungu akasema, na neno hilo likafanya nini? Neno hilo ndicho kilichofanya uumbaji. Palikuwepo mwanzo neno kwake Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Katika neno vyote vilifanyika, katika neno tulipata kuumbika, katika neno vyote vilifanyika. Sasa kitabu hicho kinakuwa tofauti. Ukienda kwenye vitabu vingine vya Injili utakuta viko tofauti, alafu vimeelezea historia ya maisha ya Yesu sana, Injili vitatu vya kwanza. Sasa kitabu hicho sura ya tatu ambayo inayo hadithi tatu ni matukio ya kwanza ambao ni mstari wa kwanza mpaka 21. Hadithi ya Yesu na Nebukadnezar ambayo ilitokea wakati wa sherehe ya Pasaka Yerusalemu. Ndiyo maana Nikodemo kama moja kati ya Mafarisayo aliogopa kumwendea Yesu mchana, maana walikuwepo watu wengi Mafarisayo na hata wale baraza la Sanhedrin. Hii ikamfanya aende usiku. Tuliona Yesu akitambua nia ya dhati ya yule Farisayo Nikodemo, na Yesu moja kwa moja akianza kumfundisha. Na pia kitabu hicho na sura hiyo ya tatu imebeba sana ufupisho wa Injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Ndio maana hiyo sura ya tatu ndiyo kiini cha Injili katika mafundisho yake, lengo mama na ilipokuwa mwanzo na itakavyokuwa. Sasa watakatifu wa Bwana, tuliishia mstari wa 21 ambayo ni mwisho wa hadithi ya kwanza, ikiwa ni hadithi kati ya Yesu na Nikodemo. Sasa hebu tusipoteze muda, tuingie katika hadithi ya pili. Hadithi ya pili inaanzia sura ya 20 mstari wa 22, hiyo sura ya tatu mpaka mstari wa 30. Na hadithi hiyo ya pili Hadithi ya pili inahusu Yesu na Yohana Mbatizaji, lakini imeunganishwa hapo ili ikamilishe yale ambayo Yesu alikuwa anaendelea kumfundisha yule Farisayo ambaye alikuwa pia ni mwalimu Nikodemo. So imeunganishwa habari za Yohana Mbatizaji na Yesu pale, ili sasa kilichoelezwa katika mafundisho Yesu alifundisha Nikodemo yapate kuwa yamekamilika. Na hadithi ya tatu 31 mpaka 36. Lakini hebu tuende kwenye hadithi ya pili inayohusu Yesu na Yohana, lakini Yohana Mbatizaji. Sasa Yohana Mbatizaji alikuwa ni nani? Who was John the Baptist or the Baptizer? Huyu Yohana Mbatizaji alikuwa ni mwana wa Zakaria, moja kati ya makuhani, sio wakuu, bali makuhani waliotenda kazi pale Yerusalemu wakiwa ni wasaidizi wa makuhani wakuu. Kwa wakati huo makuhani wakuu walikuwa ni Kayafa na Anasi. Wao ndio waliyekuwa makuhani katika hekalu la Yerusalemu. Lakini Zakaria alikuwa ni moja kati ya makuhani, maana wazawa wote wa umbali wa Haruni walikuwa ni makuhani na walipewa kibali cha kufanya kazi katika hekalu la Yerusalemu. Sasa Yohana alikuwa mwana wa Zakaria na Zakaria akiwa ni mume wa Elizabeti. Lakini sasa umeona ya kuwa Elizabeti mama yake Yohana alikuwa pia na mahusiano na Maria aliyekuwa mama yake Kristo. Umeona ya kuwa katika kitabu ile cha Luka unaposoma sura ya kwanza unaona ya kuwa mwezi wa sita Roho Mtakatifu ama malaika alipomwendea Bikira Maria, yule ndugu yake ambayo ni Elizabeti alikuwa na ujauzito wa Yohana Mbatizaji, lakini ilikuwa ni ujauzito wa miezi 6. Sasa Yohana Mbatizaji na Yesu Kristo walitofautiana kuzaliwa miezi 6. Ina maana Yohana alimtangulia Yesu kwa kuzaliwa na miezi mingapi? Miezi 6. Wakati malaika Gabrieli anamtembelea Bikira Maria na kuambiwa habari ya ujauzito, tayari Elizabeti alikuwa na ujauzito wa miezi 6. So Yohana Mbatizaji na Yesu Kristo walikuwa ni rika. Ndio maana Yohana Mbatizaji anapoanza kubatiza katika mto Yordani, Yesu Kristo alikuwa kule eneo la Galilaya, lakini Yesu Kristo akasikia huduma Yesu Kristo ikabidi ashuke mpaka Yudea na akaenda mpaka kule alikokuwa anabatiza watu nane, Yohana Mbatizaji, naye akabatizwa. Lakini Yohana Mbatizaji na Yesu mama zao walikuwa na undugu. Ina maana Yohana Mbatizaji na Yesu Kristo walikuwa ndugu. Hili ni jambo ambayo huwezi kuijua pasipo kujua ya kuwa aliambiwa Mariamu ya kuwa ndugu yake nani? Elizabeti, naye ana ujauzito miezi 6. Umeona sasa? Lakini hii inatuonyesha nini? Hii pia inatuonyesha kuwa Mariamu alikuwa na muunganiko, maana kama Elizabeti na pamoja na huyu Zakaria walikuwa ni waumbali wa nani? Umbali wa Haruni. Alafu Elizabeti alikuwa na undugu na Mariamu. Ina maana Mariamu alikuwa na muunganiko wa mzazi wake mmoja kuwa ni wa ukoo wa Yuda, lakini mzazi mwingine akiwa ni wa ukoo wa nani? Wa Haruni. Ina maana Kristo kwa sababu alikuwa ni uzao wa mwanamke, bila shaka akapata kibali cha kuwa nini? Cha kuwa pia na muunganiko wa kuhani. Kristo alikuwa kuhani mkuu, lakini Kristo pia alikuwa ni mfalme, maana alikuwa ni wa umbali wa Yuda na Daudi, mfalme Daudi, nani yuko pamoja na. Lakini hayo unaweza ukute kwa imeandikwa kwa Mariamu alikuwa na muunganiko na Haruni, ina maana alikuwa pia na chembechembe za kikuhani. Umeona sasa? Lakini ukishajua kuwa imetajwa kuwa Elizabeti alikuwa ni umbali wa Haruni, lakini Elizabeti alikuwa ndugu yake nani? Ndugu yake Mariamu. So unajua kabisa kuwa Mariamu aliunganika pia na ukoo wa Lawi ama kabila la Lawi. Sasa hebu watakatifu wa Bwana, tuende sasa. Tulishaona ya kuwa Yohana Mbatizaji alipoanza kazi alipita katika Uyahudini, kaenda Yerusalemu, kaenda Yudea, hatimaye akaambia watu watubu wabatizwe, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na alipoendelea kufanya kazi hiyo ya kubatiza watu, watu wengi walimwendea, lakini Yohana akawaambia lengo mama ya kwake ya kuwa mimi si Kristo. Wakamwambia, hebu tuambie kwa nini watu walimwambia waambie. Kuna watu walitumwa na Mafarisayo. Nilikwambia kuwa Mafarisayo walikuwa wapinzani sana wa Yohana Mbatizaji, huduma yake Yesu Kristo na huduma yake. Hata sasa hivi wapo Mafarisayo ambao wako kinyume na huduma yako, wako kinyume na maisha yako, wako kinyume na mipango ya familia yako. Nini? Wao wanataka kujua maendeleo yako unavyoendelea, lakini ili wafanye nini? Wapate kukuzuia ama kukuangamiza. Umeona, wale kwenda kumuuliza, kutuma watu wao wale Mafarisayo waende waulize Yohana Mbatizaji kwa yeye je, ndiyo Eliya? Yeye je, ndiyo Kristo? Lakini hebu acha nikwambie, hata Yohana mwenyewe hata alipobatiza Yesu, Yohana hakujua kama ni Yesu, lakini Roho Mtakatifu alimshuhudia kuwa yule utakayebatiza alafu kaona Roho Mtakatifu akishuka juu yake, huyo ndiye atakayekuwa Kristo. Lakini kumbuka ya kuwa hata alipokamatwa Yohana hakuwa na uhakika kama Yesu Kristo ndiye aliyekuwa Kristo, lakini alikuwa ameshuhudiwa na Roho Mtakatifu ya kuwa atakayeshukiwa na Roho Mtakatifu. So ndio maana anatuma wanafunzi wake ya kuwa, je, muulizeni kama ndio yeye ama tumsubirie mwingine, lakini muulizeni kama ni yeye, wewe ndio ulimbatiza. Na ukasikia mbingu kabisa ikifunguka na sauti ikisema kuwa huyu ni mwanangu ninayempendezwa naye, fanyeni nini? Msikilizeni. Yohana alisikia na kuona katika roho. Mambo tunayosikia na kuona katika roho, kuna wakati mwingine mambo yanapokuwa magumu yanatupiga cheni, lakini nasema uwe makini na yale mambo unayoyaona katika macho ya rohoni, maana yamebeba maana sana katika ulimwengu wa kawaida. So Yohana alimbatiza Yesu, lakini kwa nini Yohana ambatize Yesu? Je, Yesu alikuwa na dhambi gani? Nilifanya utafiti sana mimi kama mwanafunzi wa Yesu, nikagundua ya kuwa kuhani mkuu ilibidi akabidhiwe kazi, apakwe mafuta kwa ajili ya kuwa ukuhani. Ina maana Yesu Kristo hakuwa na dhambi, alikuwa ni kilichozaliwa na Roho ambayo ni kitakatifu. So Yesu Kristo kubatizwa, nikaenda nikaunganisha na Haruni. Haruni alivyokuwa anakufa, Musa aliondoka na Haruni akienda juu ya mlima gani? Haruni alifia mlima gani? Kama umesahau vizuri sana, endelea kusahau. Haruni akaondoka na Musa hadi mlimani, na akiwa na mzaliwa wake wa kwanza, baada ya wazaliwa wake wawili wa kwanza ambao walikuwa ni nani na nani? Nadabu na Abihu. Fanya nini? Kufa. Eleazari akawa ndio mzaliwa sasa wa kwanza. Walipoenda juu ya mlima, kumbuka ya kuwa Haruni alipokufa, vazi ile la ukuhani ilivuliwa, lakini alioga kwanza Eleazari kabla hajavaliwa mavazi. Ubatizo wa Yohana ilikuwa ni ya utakaso, ilikuwa ni kama kuoga, lakini kujiandaa. Yesu Kristo hakuhitaji kuogeshwa kama toba, bali alikuwa ni Yohana alikuwa ni wa ukoo wa Haruni. So Yohana alikuwa anampaka Yesu mafuta kuwa nani?
Kuwa kuhani mkuu. Alikuwa anamuunganisha Yesu katika kuhani mkuu. Ndio maana Yohana alitakiwa awe kuhani mkuu, lakini akasema, akamwachia nafasi, anahitaji kuwa kuhani, kuendelea kuwa kuhani mkuu, mimi nishuke. Ndivyo ilivyokuwa nini muunganiko wa Aruni wakati amekufa na Eleazari anavishwa kuwa ni kuhani mkuu. Ndivyo na Yesu Kristo pale katika mto Yordani alipata kupokea ile mamlaka na nguvu ya ukuhani. Sasa hebu tuende kwenye mstari wa 22. Nimejaribu kuunganishia Yohana huyu Mbatizaji alikuwa na mahusiano na Yesu Kristo, lakini cha ajabu na Yohana aliyeandika kitabu hicho ambao ni Yohana Mtakatifu ama Yohana mwana wa Zebedayo, mama yake Salome pia alikuwa na undugu na Mariamu. Kumbe Yohana Mbatizaji, Yohana Mtakatifu na Kristo Yesu walikuwa na undugu. Haleluya! Mimi na wewe tu ndugu. Haleluya! Tufanye kazi ya Mungu kwa jina la Yesu. Tuunganike. Saa imefika sasa agizo kuu kwenda juu zaidi. Nani yuko tayari kwenda kupeleka injili? Vao sasa uweza, yaani uliyepata imetosha kufundisha. Hata ukisema ufundishe miaka 10 utafundisha uweze kumaliza. Tuliyapitia kuanzia tangu tulipoanza. Ukisema ufundishe hata miaka zaidi ya 10. Ndio maana nasema hivi, mimi naona kama wote mnaiva. Shida ni bado hujiamini. Ya pili ni tatizo kwenye kuomba. Shida ipo kwenye kuomba. Na kama kuna kitu ambacho Mungu anatufundisha sana ni nini? Kuomba, si kuomba. Tunafundishwa katika ni kuomba. Mchungaji, mimi nataka utufundishe kuomba. Unataka ufundishweje kuomba? Kumbuka ya kuwa yule mwalimu wa mpira hufanya nini? Anapofundisha mpira utakuta akicheza mpira na nani? Na wale wachezaji anayefanya nini? Anayewafundisha. Ndio maana unayemfundisha mtu kulima ashike jembe na ushike jembe. Anayefundishwa kufanya kazi huwa na yeye anafundishwa na yeye anafanya kazi. Anayefundishwa kuomba anatakiwa afundishwe kuomba kwa kukirishwa, kwa kuomba naye. Umeona? Ndio maana pasipokuwa na moto hapawezi kutokea moto. Ndio maana tunapoomba pamoja na omba na unarudia, bila shaka na kuambukiza moto. Nini? Ina maana na wewe unajifunza. Lakini maombi tunayoomba kwenye ibada, watu wengi wasikilize. Nilikuwa naongea na mwenzangu jana ya kuwa tangu Jumapili nimeshasikiliza ibada zaidi ya mara 3. Nilikuwa namwambia hivyo, lakini anasikiliza zaidi ya mara 3 ibada ya Jumapili. Jumapili nimetoka hapa nimesikiliza ibada. Jumatatu, Jumanne, leo nitaanza kusikiliza ya leo. Lakini kwa nini nisikilize? Maana kuna wakati nasimama hivi, lakini kuna wakati nahitaji nikae na mimi niwe mwanafunzi sasa, niyasikilize. Kuna kipengele cha mwanafunzi kusikiliza, kuna kipengele cha mwanafunzi kuweka kwenye. Ndio maana saa nyingine na mimi pale nakiri kama tunapokiri kwenye ibada nini, na mimi nazidi kukamata moto, moto inakolezwa. Nisikilize mwanamama, ukipika na jiko la mkaa, moto huwa unakolea, unapika, ukimaliza bila shaka moto ule unapoa, majivu yanaanza kufunika moto. Lakini ukiingiza mkono wako cha moto utakiona moto upo, lakini moto umefifia. So ukitaka moto huu ukolee tena, unatakiwa uongeze nini? Mkaa tena. Ukiongeza mkaa tena, ina maana huo moto unakolea tena. Ndio maana na mimi huwa naiongeza mkaa ili moto uzidi kukolea kila wakati, ukolee kila wakati, ukolee kila wakati. Ndio maana nasema hivi, hakika yake tunaomba sana tukifanya mazoezi katika maombi, na njia nzuri ya wewe kufundisha mtu mwingine kuomba ni kupitia kukiri, kuomba naye kumkirisha. Nani yuko pamoja nami? Nione ukisema haleluya, haleluya. Fuatilia hata kwenye YouTube, hata katika Facebook maombi yale, alafu unasema mchungaji, nitaombaje? Maombi ya toba, maombi ya kukamata, maombi ya kukanyaga kanyaga, maombi ya kisigina, kusigina sigina, yote hayo ukitaka yanakuwepo pale, lakini umakini ni jinsi yanavyoombwa. Haleluya. Hebu tuende sasa kwenye sura ya 3, Twende kwenye hadithi ya pili ama stori ya pili ambayo inaanzia mstari wa 22 hadi mstari wa 30. Hii ni hadithi kati ya Kristo na ndugu yake. Ndugu yake nani? Ndugu yake ambao alijulikana kama Yohana mwana wa Elizabeti, ndugu yake Mariamu, Yohana mwana wa Zakaria aliyekuwa ni kuhani. Ni kati ya Yesu Kristo na kuhani nani? Kuhani Yohana Mbatizaji, kuhani Yohana Mbatizaji, kuhani Yohana Mbatizaji, kuhani Yohana Mbatizaji, kuhani Yohana Mbatizaji. Utasikiliza kwenye maombi, utasikiliza kwenye maombi. Hebu sasa twende kwa jina la Yesu. Tunapokwenda twende kwa kutua, ili upate kuona kitu. Inawezekana ulikuwa unakihitaji kitu hicho kwenye maisha yako. Hebu twende kwa jina la ndugu yake Yohana Mbatizaji. Katika jina la nani? Ndugu yake Yohana Mbatizaji, ama katika jina la ndugu yake kuhani Yohana Mbatizaji. Haleluya! Hebu twende.
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza.
Umeona sasa, baada ya hayo, baada ya yapi? Baada ya hadithi ya kwanza, nilikwambia hadithi ya kwanza ilifanyika wapi? Hadithi ya kwanza ilifanyika Yerusalemu. Maongezi kati ya Yesu na Nikodemo ilifanyika Yerusalemu. Yerusalemu, hekalu ilijengwa Yerusalemu. Hekalu ilijengwaje Yerusalemu? Naomba nisikilize. Miaka mingi sana ama karne nyingi sana, Mungu alimwendea babu moja akamwambia ya kuwa utapata mtoto, lakini babu huyo alikuwa na miaka 75. Huyo babu alikuwa na mke wake, alikuwa na utajiri mkubwa sana, alikuwa na vijana 318 wanayefanya kazi kwake. Hatimaye Mungu akamwambia, toka wewe babu, nenda katika nchi nitakaye kuonyesha. Huyo babu akatoka. Umeona nafundisha hadithi hadithi. Huyo babu akatoka, akatoka na mtoto wa ndugu yake, akatoka na mke wake, akatoka na mali zake, akaondoka, anakwenda hajui anakoenda, lakini Mungu akamwambia ondoka uende katika nchi nitakaye kuonyesha. Anatembea lakini anasema ni hapa, lakini moyo wake unamwambia sio hapa. Akaenda huyo babu akiwa na nini? Na mke wake na wafanyakazi wake, lakini alikuwa hana mtoto. Ana miaka 75. Alimzidi mke wake miaka 9. Ina maana mke wake alikuwa na miaka mingapi? 66. Lakini sasa walipofika Kanaani, Mungu akamwambia, inua sasa macho yako, angalia pande zote, nchi nimekupa wewe na uzao wako. Inatia uzuri namna gani? Mtu na huyu babu ana miaka 75, alafu muumba wake anamwambia kuwa nimekupa na uzao wako. Kwa nini muumba wake asimwambie nimekupa na wafanyakazi wako, nimekupa na hawa jamaa yako uliyekuwa nao? Lakini babu akalipokea. Ninaongea na babu mmoja aliyekaa hapa ya kuwa Mungu anakwenda kukuzidishia kwenye maisha yako katika miezi iliyobaki katika mwaka huu kwa jina la Yesu. Naongea na babu mmoja aliyepo hapa ya kuwa Mungu anakwenda kukupeleka sehemu usiyojua, hata maeneo yaliyoshindikana katika maisha yako, Mungu anakwenda kukutimizia kwa jina la Yesu. Babu yule akapokea kwa imani, lakini alipoanza kukaa katika nchi ile, jinsi ninavyokuambia kuwa kaa katika nchi ya imani, kaa katika nchi ya wokovu, kaa katika nchi ya matumaini, kaa katika nchi ya kumsubiri Bwana, kaa katika nchi ya kusubiria baraka zako kutimia, kaa katika nchi ya kujifunza neno la Mungu na kusoma, kaa katika nchi ya kusikiliza na kushika mafundisho ya Yesu. Sema haleluya. Babu yule alipokaa katika ile nchi, ikatokea njaa. Bila shaka babu huyo hakumuuliza yule muumba wake aliyemtoa katika nchi yake na kumpeleka kwenye nchi ya watu. Bila shaka Mungu akupeleke kwenye nchi ya watu wengine kwa jina la Yesu.
Wa nchi ya watu wengine ni utajiri kwa jina la Yesu. Nchi ya watu wengine ni kumiliki kwa jina la Yesu. Nchi ya watu wengine ni kuwa na afya njema kwa jina la Yesu. Nchi ya watu wengine ni watoto wako kurudi kwenye asili yao kwa jina la Yesu. Kwa sababu wacha nikwambie, Ibrahim anapewa nchi wanayekalia watu wengine. Kazi unayetaka kuna mtu anafanya hiyo kazi. Biashara unayetaka kuna wengine wanafanya biashara hiyo. Sehemu unayotaka kujenga inawezekana ni ya mtu mwingine. Ili ujenge pale lazima upate kibali cha yule mwenyewe kutaka kuiuza, na wewe upate pesa ubarikiwe, ili ununue kutoka kwake. Na kuagiza ya kuwa uwe na kibali kumiliki kiwanja kinachomilikiwa na mtu mwingine kwa jina la Yesu. Uwe na kibali cha kumiliki biashara inayofanywa na watu wengine kwa jina la Yesu. Uwe na kibali cha kuwa na watoto wengi kuliko wengine kwa jina la Yesu. Sasa mchungaji, nimeshakuwa mzee, tazaaje? Unaweza ukawa na watoto wa kiroho, lakini watoto pia inaashiria baraka. Watoto pia inaashiria kuongezeka kwa mali, kuongezeka kwako wewe, kuongezeka kiuchumi na kimapato, kuongezeka kihatua zako, kuongezeka kiroho, kuongezeka kiafya. Pokea kuongezeka na kuwa taifa kubwa kama Ibrahimu alivyokuwa kwa jina la Yesu. Babu ilipotokea njaa akashuka akaenda Misri. Alipoenda Misri, alipoingia tu Misri tabu, babu kaingiwa na nini? Na kihoro hofu. Akamwambia mke wake, maana mke wa babu alikuwa ni mtoto wa baba yake, mama tofauti. Akamwambia mke wake, babu akamwambia mke wake, kwa mke wangu, unajua vizuri ya kuwa wewe mtoto wa baba yangu? Akamwambia ndio, lakini sasa pamoja na mimi mtoto wa baba yako, mimi ni mke wako. Akasema sasa nitafuta nifanyie jambo moja jema tu, tukienda kule usiseme ya kuwa wewe ni mke wangu, sema kuwa wewe ni nani? Wewe ni dada yangu, ili wasiniue. Walipofika Misri, huyu dada wa babu alikuwa na miaka 65, lakini bado alikuwa analipa. Sura ilikuwa haija expire, meno ilikuwa haijakatika, sura ilikuwa haijakata. Kuna wakati sura inakata kiasi kwamba ukipaka mafuta sura inajikunja. Kuna wakati una expire, unayependa nasa. Kabla hatuja expire tunamtendea Mungu nini? Kabla meno hayajakatika unatafuna mifupa ambayo ni kutafuna mashetani. Je, kabla meno hayajakatika, je, unatafuna neno la Mungu? Je, kabla ya macho kufunga, je, unasoma Biblia? Kabla ya kukosa nguvu unakesha kuomba? Kabla ya kukosa nguvu zako unakwenda kanisani? Bila shaka Sara ana miaka 65, lakini bado anaweza akatamanika na Farao. Nini? Mungu akupe neema ya kuwa na mwili mzuri usiyechakaa na ku-expire haraka kwa jina la Yesu. Hata utakapofikisha miaka 80 uwe kama binti wa Tera aliyejulikana kama Sara kwa jina la Yesu. Farao akaingia 18, na bila shaka kaka akakubali kuchukua chake mapema, maana panapokuwa na kaka basi panakuwa na uwakilishi wa baba na mama. Ibrahim akatajirika pale, lakini wewe utajirike kwa njia sahihi kwa jina la Yesu. Pokea utajiri kwa njia sahihi kwa jina la Yesu. Mungu afanye njia na Farao aingie 18 akujaze mapesa na mali kama Ibrahim alivyotajirishwa na mfalme kwa jina la Yesu. Bila shaka alipochukuliwa Sara mke wake mbabu yule, Mungu akamlinda kwa kupiga nyumba ya mfalme kwa tauni, na hatimaye Ibrahim anatoka pale. Lakini kumbuka, baada ya hapo Mungu alimbariki Ibrahim kiasi kwamba mifugo yake na ndugu yake haikuwatosha. Eneo lile ilikuwa ni ndogo, lakini anayo ahadi ya uzao wake. Lakini hiyo ni sura sasa ya 13. Wanavyotengana na ndugu yake, sura ya 14 kitabu cha Mwanzo, Ibrahimu kwa moyo wa upendo. Umeona, Ibrahimu alitengana na ndugu yake kwa sababu ya malumbano, lakini ndugu yake alipotekwa, Ibrahimu alizika chote ama vyote vya mabaya. Ibrahimu aliwapa silaha vijana wale 318, na Ibrahimu akaenda Akaokoa Lutu. Uwe na nguvu na mamlaka ya kusaidia ndugu zako kwa jina la Yesu. Ndugu zote waliokwenda kinyume nasi, Mungu atupe pesa ili tuweze kuwasaidia kipesa na kiuchumi kwa jina la Yesu. Hata wale waliokwenda kinyume nasi, Mungu atupe moyo ya kuweza kuwaombea na wao wakipata kupona na kumrudia Bwana kwa jina la Yesu. Bila shaka sura ya 15 Mungu anamwambia Ibrahimu ya kuwa nitakubariki sana katika nchi hii. Lakini Ibrahim, Mungu anarudia neno hilo Ibrahim baada ya kurudi katika ile nchi. Lakini watakatifu wa Bwana, mbona neno la Mungu linasema kila siku utakufa, utaishi miaka mingi kuyasimulia matendo makuu? Neno la Mungu linarudia kama ilivyorudia kwa Ibrahimu. Mbona nitakubariki, nitakupa uzao. Maana kuna nini? Ninapotamka ya kuwa Mungu ni mtoaji, ni muumbaji, maana yake ninahitaji Mungu aniumbe, akuumbe tena. Ninachokisema, nasema kile ambacho kinachohitajika kwa watu, nasema kile kinachohitajika kwangu. Roho Mtakatifu anatumia kinywa changu cha kutamka kinachohitajika, kinachohitajika ninachokitamka. Maana yake ninapoitamka, basi tayari watu wanahitaji, wanapohitaji, maana yake naiamrisha inakuja kwako, ije kwako unachohitaji. Na Bwana amesema kwa jina la Yesu. Kama ni hatima iliyo njema, na Bwana amesema ije kwako kwa jina la Yesu. Kama ni afya njema, ipokee kwa jina la Yesu. Kama ni kufunguliwa vifungo, uipokee kwa jina la Yesu. Mungu anamhakikishia Ibrahimu katika Mwanzo 15 ya kuwa nitafanya nini? Bila shaka nitakupa mwana, lakini mwana atakayetoka katika uzao wa tumbo la mtoto wa baba yako, maana ya mwana wake. Na hatimaye anazaliwa nani? Watakatifu wa Bwana. Anazaliwa kwanza kabla hajazaliwa Isaka, kabla hujaenda kwenye huduma, kabla hujaenda kwenye hatua zako, kila jambo la kimungu panakuwa na kitu kinachoitwa majaribu, panakuwa na upinzani. Ndio maana Ibrahim kabla ya kuzaliwa Isaka, Ibrahim anajaribiwa, lakini anayeleta jaribu ni mke wake. Anamwambia, mimi naona kama umri wangu umeenda na Mungu hajatupa mtoto. Huwezi kujua walilumbanaje mpaka Ibrahim akakubali apewe mjakazi aliyetoka Misri. Lakini hebu nikuulize, kilichokuwa kinawatafuna Ibrahim, Ibrahim alivyokuwa Misri, Ibrahim alisema ya kuwa yeye ni kijana ambaye hajaoa, lakini na yule dada yake pia hajafanya nini? Hajaolewa, maana alikuwa hana mke. So bila shaka Misri, miungu ya Misri ilimbariki akatoka kule na mke. Haleluya! Lakini kwa sababu Sara naye alisema kuwa Ibrahim si mume wake, ndio maana ilibidi sasa miungu ya Misri iliyoporwa vitu vyao ifanye juu chini, sasa Sara akose mume. Kimsingi Ibrahim alikuwa anataka abaki na nani? Abaki na Ishmaeli na mjakazi wapi? Mwanzo sura ya 20. Ibrahim amwambia Sara, tena tumefika huku sasa, hebu sasa useme kabisa wewe ni nani? Wewe ni dada yangu. Tayari Ajili alikuwepo na mtoto, alikuwepo na mtoto. Hebu mfalme ule angemzaa, angemuoa Sara alafu akamng'ang'ania Sara. Ibrahim alikuwa na cha kupoteza. Alikuwa anaona huyu hapa hapati watoto, lakini huyu mjakazi anapata watoto, atanizalia watoto wengine. Nasema hivi, ongea ukweli, ongea ukweli. Kama hujaolewa sema sijaolewa. Kama ulishaolewa sema nilishaolewa nikaachika. Mwambie Bwana nimeshahesabu 2 bila ama 3 bila ama 1 bila. Inawezekana naye kashahesabu 4 bila. Ukimwambia sijaolewa naye anakuambia na mimi sijaoa. Umepata, unadhani umepata, kumbe umepata. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana. Baada ya kuzaliwa Ishmaeli, Sara akupata furaha kwenye maisha yake. Mambo yaliyopatwa kwenye njia isiyokuwa sahihi, huwezi kupata furaha. Neno la Mungu usiyopata katika njia sahihi na haijakaa vizuri, huwezi kupa furaha. Yaani njia aliyotumia Sara kwenda kupata mrithi haikumpa amani hata. Mambo uliyofanya mabaya, malipo yake yanakuwa mabaya. Ndio maana nasema hivyo, takatifu wa Bwana, tusimame katika ukweli, maana Biblia inayofundishwa hapa Haijagoshiwa. Sara anaanza kuvuna alichokipata. Hebu nikuulize, wewe umeshampa mtu mume wako, kuna nini tena hapo? Kuna kitu tena hapo? Utasikiwa tena? Alafu tatizo sasa, kashapata mtoto sasa, anakuonaje? Sara alijisikia vibaya sana mpaka mjakazi alipoondoka kwenye maisha ya familia hiyo. Ndipo Sara alipopata. Wamama tusiwashauri wabaya, wababa wasikubali kushauriwa vibaya na wamama. Mungu anachoniambia, mke wangu hawezi kutoa katika hilo, hata mwanagizo hawezi kunitoa katika hilo. Kile ambacho Mungu ameniambia najua. Wacha nikwambie, kila kitu kinachofanyika agizo kuu hapa. Nikienda kama magotini nikaomba, nayo neema kubwa sana Mungu ananionyesha. Njia Mungu anayenionyesha, njoo nikufundishe jinsi ya kusikiliza sauti ya Mungu. Nilishafundisha zamani, lakini kwa mtu mgeni nitafundisha tena. Najua jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Nikiomba Mungu ya kuwa suma, mbona 1 2 3, Mungu ananionyesha. Akishanionyesha naweza nikanyamaza nayo, naweza nikabwatuka. Lakini sasa hivi nimekuwa mstaarabu, huwa nanyamaza nayo kwa ajili ya kutunza heshima ya watu. Amina, amina. Sasa watakatifu wa Bwana, Ibrahim anapopatikana Isaka, inaonekana akili zote za Ibrahim zilihamia kwa Isaka. Akasema sasa Mungu amenijibu. Mungu anapokujibu pana majaribu. Wacha nikwambie, kabla tujaenda kwenye ngazi ya kufundisha neno la Mungu kupitiliza, korona ilikuwa inaondoka na watu hapa. Viti hivi ungekuta kabisa yamebaki tu ya kuwa alikuwa anakaa hapa fulani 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 fulani. Korona ilikuwa inaondoka na watu. Ilibidi tujitose tukamatane mieleka na nani? Na korona. Mpaka korona alipokula mieleka. Unachokifanya cha kimungu inayojaribu kubwa sana. Kila hatua niliyekwenda ya kineno la Mungu na kihuduma, nimepitia magumu sana. Nimepitia magumu sana. Lakini nasema hivi, Ibrahim anaambiwa ya kuwa chukua mwanao uende ukamfanyeje? Ukamtoe sadaka. Lakini Mungu akamwambia Ibrahim tena, chukua mwana wako alafu tembea. Hakuambiwa anaenda kumtoa sadaka wapi. Akatembea, akaja akakuta mlima mmoja unayejulikana kama mlima gani? Wewe usifanye nikupige ngumi. Mlima gani? Mlima Moria. Vizuri. Akafika katika mlima Moria, alafu Mungu akamwambia kuwa hapa hapa sasa, hapa ndio nataka utoe mwanao sadaka. Ibrahim akawacha wale watendakazi vijana, akachukua mwanae, kuni, moto, lakini na kisu, bila kuwa na mnyama wa kafara. Anaulizwa, baba, mnyama wa kafara, maana Isaka alishakuwa. Anamwambia baba, Mungu atatoa. Bila shaka Ibrahim aliona kwa imani yule kondoo kabla hajatolewa. Lakini watakatifu wa Bwana, yule kondoo hakuwa mdogo, alikuwa ni kondoo kubwa kabisa. Sasa watakatifu wa Bwana, Ibrahim anataka kumchinja mtoto wake, ameshamfunga, Mungu akamzuia. Lakini mlima Moria. Sasa mlima Moria ilikuwa katika eneo la Yerusalemu. Zilikuwa milima pacha. Moja ilikuwa ni mlima Moria, moja ilikuwa ni mlima Sayuni. Milima hiyo pacha. Wapi? Yerusalemu. Sasa watakatifu wa Bwana, baada ya miaka mingi kabisa, Daudi anatawala vizuri sana. Daudi akafanya nini? Akaingiwa na roho ya kujikweza. Daudi akamwambia Yoabu aliyekuwa ni amiri jeshi, hesabu watu wote. Maana Daudi aliona ya kuwa alikuwa kila akienda anashinda vita, anashinda vita, anashinda vita, anashinda vita. Kilichotokea ni nini? Mungu alikasirika, maana watu walihesabiwa kwa kutoa nusu nini?
Nusu shekeli. Kila mtu alihesabiwa kutoa, alikuwa na mfumo, lakini Daudi hakufanya. Bila shaka tauni ilitokea, na tauni ilipotokea, watakatifu wa Bwana, iliua watu 70,000, na hatimaye Daudi alivyoomboleza na kuomba msamaha, Mungu akamwambia amtolee sadaka. Daudi akaenda akanunua nini? Mlima Moria kutoka kwa nani? Arauna Myebusi, maana Yerusalemu ilikuwa ni mji wa nani? Ya Wayebusi. Sasa watakatifu wa Bwana, Yerusalemu ilikuwa juu ya mlima Sayuni, mji wa Yerusalemu, lakini hekalu Mungu Daudi akawa amenunua eneo lile, na Daudi akaitenga kwa ajili ya kumjengea Bwana hekalu, na hatimaye Suleimani alikuja kujenga nini? Alikuja kujenga pale pale katika mlima Moria. Nimerudi nyuma ili nikuonyeshe ya kuwa watakatifu wa Bwana, unaposema hekalu la Yerusalemu, hekalu la Yerusalemu ilikuwa kuwekwa msingi wake wakati Ibrahimu alipokwenda kumtoa nini? Mungu bila shaka alishaitakasa pale. Hebu nikuulize, Yesu Kristo alisulubishwa wapi? Yesu Kristo alisulubishwa Yerusalemu. Isaka alikwenda kutolewa kama kafara Yerusalemu. So hivi ni vitu ambao vinajaribu kuunganika ile hekalu. Kwa nini ijengwe katika mlima Moria? Sehemu ambayo bila shaka alitaka kuchinjwa Isaka. Ibrahimu alikuwa ni kivuli cha Mungu kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo kama alivyomtoa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupige hatua tena tuende, lakini nakwambia nini? Najaribu kuifuatilia kutoka nyuma, lakini nimekuonyesha jinsi unaweza ukafundisha neno la Mungu kihadithi. Inakuja haiji, inakuja haiji. Biblia ilifundishwa kihadithi, lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Hebu tupige hatua tuendelee. Tuko kwenye hadithi ya pili ambayo inahusu Yesu na nani? Yesu na Yohana. Kuhani Yohana aliyekuwa pia ni mbatizaji.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
Salimu ilikuwa ni maili 8 kutoka katika eneo aliyekuwa ng'ambo ya pili amebatizwa Yesu. Umeona wanafunzi wake watamwambia kuwa yule aliyekuwa nayo ng'ambo ya pili, lakini watakatifu wa Bwana, kuna kitu ambacho kinasumbua watu. Ukiona pale Yohana ameandika kuwa Yesu na wanafunzi wake walishinda kule katika eneo la Yudea wakibatiza watu. Yesu Kristo akubatiza watu katika ubatizo wa maji mengi. Maana Yesu Kristo aliahidiwa na Yohana aliahidi ya kuwa yuko mwingine anayekuja nyuma yake ambaye ni mkuu kuliko yeye. Yeye astahili kufanya nini? Kumlegezea nini? Kamba ya viatu vyake. Lakini kinachofanyika ni yeye atakuja kubatiza kwa Roho Mtakatifu. Sasa Yesu Kristo angebatiza watu kwa maji, ingekuwa ni mkanganyiko. Na bila shaka aliandika jambo hilo Yohana mwana wa Zebedayo aliweka sawa. Hebu ona, soma katika sura ya 4 mstari wa 2 ili uone. Weka sawa. Ndio maana ukisoma Biblia utafanya makosa mengi, maana watu wengi nimewahi kusikia kusema kwa Yesu alibatiza ubatizo wa maji mengi. Yesu hakubatiza ubatizo wa maji mengi, lakini wanafunzi wake. Ndio maana alipokuwa anaondoka akaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mfanye nini? Mfanye kazi waliyefanya wanafunzi wangu wa kwanza wa kuwabatiza watu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu soma 4 mstari wa 2.
Mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake.
Bila shaka akubatiza wanafunzi wake ndiyo waliyebatiza watu. Maana Yesu alikuwa anajiandaa ama anaandaliwa kwa ajili ya kubatiza watu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. So Yesu na Yohana walikuwa tofauti, ndio maana kila mtu na nafasi yake. Yohana alikuwa mbatizaji, lakini ubatizo wa maji mengi. Yesu alikuwa mbatizaji, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana watu hawa wawili walikuwa tofauti. Ndio maana Yohana alimheshimu. Ubatizo wa maji huandaa njia kwa ajili ya ubatizo wa Roho. Kuzaliwa mara ya kwanza huandaa njia kwa ajili ya kuzaliwa mara ya pili. Yohana alikuwa mwandaji wa njia kwake Kristo Yesu. Hebu twende kwenye sura ya 3 pale tulipokuwa tunaendelea.
Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani.
Umeona sasa, ukisoma katika vitabu vingine vya Injili utakuta ya kuwa ile, kwa mfano Mathayo sura ya 3 haijataja habari ya kutiwa Yohana gerezani, lakini Yohana Mtakatifu aliyeandika kitabu cha Yohana Mtakatifu, yeye aliweka jambo hilo hapo, maana hakuna sehemu nyingine ambayo ameandika habari ya kukamatwa kwa Yohana nini? Yohana Mbatizaji. Hapo ndipo alipotaja habari za kutiwa gerezani Yohana, hakuitaja sehemu nyingine, lakini ameiweka hapo ili angalau iunganike katika matukio yaliyotajwa katika maisha yake Yohana Mbatizaji. Hebu twende.
Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso. Wakamwendea Yohana akamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyu anabatiza na watu wote wanamwendea.
Umeona sasa, palitokea mabishano juu ya utakaso. Unaposema mabishano juu ya utakaso, utakaso ulikuwaje? Utakaso ulikuwa ni habari ya maji ya utakaso. Wayahudi hawakuwa wanaamini na kujua habari ya ubatizo. Sasa wanafunzi wa Yohana wakaanza kubishana na Myahudi mmoja kwa habari ya utakaso. Yule Myahudi alikuwa anapinga ubatizo wa Yohana, bali alikuwa yeye anaunga mkono nini? Utakaso uliyekuwa ni kupitia maji ya farakana, ambayo ukitaka wakati wako usome kwenye Hesabu sura ya 19. Lakini wanafunzi wa Yohana wakitetea ubatizo wa Yohana ambayo ilikuwa ni ile toba, watubu ili wabatizwe, maana ufalme ukaribia. So baada ya mabishano hayo juu ya utakaso na ubatizo, wanafunzi wa Yohana wanakwenda sasa, wanamwambia nani? Wanamwambia yule mwalimu wao, Rabi, maana yake mwalimu. Wanamwambia mwalimu, mbona sasa yule mtu uliyemshuhudia ukasema kabisa kuwa na nyuma yako, mbona anabatiza wengi na wengi wanamwendea? Ina maana tayari wanafunzi wa Yesu walikuwa wanabatiza, Yesu yuko pale, lakini watu wengi wakawa wanamwendea. Lakini Yohana alijua ya kuwa yeye alikuwa ni mtengenezaji wa njia na wakati wake wa kuondoka ulishafika. Ilibidi aondoke kwa sababu gani? Bila shaka hakuna jinsi Yohana Mbatizaji angeendelea na kuwa na huduma yake na huduma ya Yesu. Hii ingeleta mkanganyiko kwa watu. Ndio maana Yohana ilibidi ashuke chini, Yesu apande juu, hatimaye Yohana asiwepo. Umeona wanafunzi wa Yohana wakaanza kuona wivu. Ina maana walikuwa wanaielewa vibaya. Walidhani ya kuwa Yohana Mbatizaji kwa kukusanya watu wengi, bila shaka angekuja kuwa mtawala na wao wangekuwa watawala pamoja naye. Ndio maana wakaona wivu ya kuwa inakuwaje sasa watu wengi hawaji kwenye ubatizo wa Yohana Mbatizaji, wanakwenda kule kwa Yesu. Lakini Yohana sasa anawaelezea. Hebu tusikie anapowaelezea. Yohana anawaelezea, na Yohana alikuwa mkuu kwa sababu Yohana alijishusha sana na kumuinua Kristo. Kila mtu aliyeokoka, usijikweze, usiseme unaweza, unahitaji kushuka ili Kristo awe juu. Kristo anapokuwa juu, hata anayekuja kinachotoka juu haikufikii wewe. Ukishakuwa juu kuliko Kristo, ina maana kinachotoka juu kinadondoka kichwani mwako.
Ukishakuwa mkuu kuliko Kristo, kinachotoka mbele kule kinatoa kwenye mwili wako. Ndio maana nasema hivi, Yohana Mbatizaji ni mfano wa kuigwa. Yeye alishuka, lakini akamuinua Kristo. Tunahitaji tuinue Kristo. Sisi ni wadogo mbele ya Kristo. Kristo ndio yote katika yote. Ndio maana umebarikiwa, sema nimefanikiwa kwa msaada wa Kristo, na yanaweza yote katika Kristo. Aliyeniwezesha ni Kristo. Yohana atasema kuwa mtu hawezi kupewa kitu pasipo kutoka kwa Mungu. Uhai ulio naye ametoka kwa Mungu. Mtoto huyu mzuri ametoka kwa Mungu. Pumzi unayopumua ametoka kwa Mungu. Kukaa kwenye kiti ni mapenzi ya Mungu. Haiwezekani ukae hapo usikilize maneno haya kama wewe Mungu hajapanga kwenye maisha yako. Kwa nini usilale nyumbani? Kwa nini usikae nyumbani? Kwa nini usiende sehemu nyingine? Kwa unakuja kila siku? Fungu lako liko hapa, lakini hili limetoka kwa Mungu. Ndio maana nasema hivi, naomba tubadilishe fikra zetu na mitazamo yetu. Watakatifu wa Bwana, tusiachane kuachana na wanafunzi wake. Kristo aliwaacha wanafunzi wake, lakini akiwa amekamilisha kazi na amewakabidhi silaha zote. Ndio maana nasema hivi, nilipo wewe ni saizi yako na ni ngazi yako. Ninachokifanya unaweza ukafanya zaidi ya mara mbili yako. Mwanafunzi anakuwa zaidi ya mwalimu wake. Ndio maana Yesu akasema mtafanya makubwa kuliko haya mtendao. Lakini ukiamini haya Yesu anasema kuja kwako hata makubwa kuliko unayotenda utatenda. Utafanya zaidi ya unayoona yanafanyika kwangu. Nini? Hata Yesu amesema tutafanya makubwa. Nimeona makubwa sana wanadamu akifanya, watumishi wa Mungu, kuliko hata iliandikwa kwenye Biblia. Lakini hii haina maana ya kuwa wewe ni mkuu kuliko Yesu. Yohana akawa dogo kwa Yesu, akamuinua Yesu. Lakini Yesu alimuinua. Yesu akuinue kwa jina la Yesu. Kama Yesu alivyosema Yohana ni mkuu kuliko wote. Yohana kushuka kwake Yohana ilimfanya awe mkuu kuliko wote. Nawe kwa kujishusha kwako ikufanye uwe mkuu kuliko wote kwa jina la Yesu. Uwe mkuu na familia na watoto wako kuliko wote kwa jina la Yesu. Jinsi Yohana alivyofanyika kuwa mkuu, alivyojishusha mbele ya Kristo kwa jina la Yesu. Kristo akuinue juu, na mwaka huu unavyoisha uwe juu kuliko wote kwenye ukoo na familia yako kwa jina la Yesu. Lakini huwezi kuwa juu kama unajikweza, maana Biblia inasema ajikwezae atashushwa, ajishushaye atakwezwa. Wacha nikwambie, hii ni simple mathematics, hesabu nyepesi kabisa. Umeona, ukienda mpaka pale juu, wewe uko hapo juu, ina maana huna pa kwenda tena huko juu. Ukiwa pale juu, sehemu ya kwenda ni wapi? Iko chini. Kule juu hamna nafasi ukishafika hapo, maana kuna kinachokuzuia. So ukiwa pale juu huna pa kwenda sasa. Ndio maana walioanza biashara kubwa wakatumia milioni 300 akaweka kwenye biashara. Unatengeneza faida gani sasa? Unatakiwa utengeneze hiyo milioni 300, lakini umeanzia biashara milioni 100. Kwa nini usianzie biashara milioni 10 ili uje ufikie kuwa na biashara milioni 100 alafu uitunze pale umeshapata uzoefu? Ndio maana Yesu akasema ya kuwa usikae juu, pamoja unatakiwa kuwa juu, jishushe, yani kuwa chini. Ukishakuwa chini, ina maana hakuna nafasi chini. Pana nafasi wapi? Pana nafasi juu, na kushusha chini na iwepo nafasi juu. Bwana akupeleke juu kwa jina la Yesu. Bwana akupeleke juu wewe, muonekano wako, hatima yako, nyota yako na uzao wako kwa jina la Yesu. Uliyekuwa juu, mimi nakushusha chini, maana ajishushaye atakwezwa na kushusha juu. Na kama Yohana alivyojishusha chini, naye Kristo akamkweza. Kristo akukweze kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kristo aikweze afya yako kwa jina la Yesu. Kristo aikweze mwili wako kwa jina la Yesu. Kristo aikweze uzima wako kwa jina la Yesu. Aikweze kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Akuinue juu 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 kwa jina la Yesu. Ukijishusha. Nani ameshawahi kuona nikiomba alafu nasema siwezi? Na kutana na mtu anasema kama alikuwa roho hatari namna gani? Una nguvu sana ya kuombea watu. Mimi sina nguvu sana ya kuombea watu.
Mimi nayo maarifa ninayesoma kwenye Biblia. Wacha nikwambie. Mara nyingi watu wengi sana wanadhani ya kuwa mimi nafanya kazi ya kuomba kukabiliana na ngome zote. Wewe acha. Unaweza ukaweka kifua chako kikatupwa mwamba. Ikitoka kwenye kifua, yani kifua chako imepasuka vipande. Mara nyingi sana unaona kabisa na seti, nikisha seti alafu naacha mimi nakwenda kule. Nini? Napambanisha nguvu ya Mungu na ile nguvu. Nani ameshawahi kuona hivyo? So mara nyingi inakuwa hivyo. Mnaomba vikatapakapa yanda barabara. Nimekuacha pale. Wewe unaona pale mtu anafunguliwa, lakini ile nguvu nimekaa mbali nayo, naipambanisha na nguvu ya nini? Unaweza kutoka kuambia watu huwezi hata kula chakula, meno yote yamekufa ganzi. Huwezi hata, yani huwezi hata, nilikuwa nikitaka kuambia watu siwezi hata kulala. Nimechoka, yani mwili nataka kufa, nasema kesho yani najilazimisha, najibaraguza kwenda. Ndio maana watu wengi wa Marekani wanatengeneza ndege isiyokuwa na mtu. Kwa sababu ndege ikienda Iraki imetengenezwa skadi na kwenda kuilipua ndege. So ndege inaendeshwa na remote bila kuwa na mtu ndani yake. Imelipuka, tumekosa ndege, tusikose nani? Wataalamu wetu wa vita. Unapoomba, neno la Mungu ni chepeo, ni ngao. Pili, je, kifua chako umekifunikaje? Miguu yako umevaaje? Umevaaje buti? Kichwa chako. Watu wengi sana tumejeruhiwa kwa sababu ya kupigana vita, kwa ajili ya kupambana. Wewe unapigana vita, lakini wenzako hatupigane vita. Sisi kuna naye tupigania nini? Vita. Kuna naye tupigania sisi. Mimi sijipiganii vita mimi mwenyewe, mwenzio. Kuna naye nipigania. Nasema hivi, ukiamua kumwombea mtu, unamwombea, jua kabisa kuna nguvu zinazopambana naye. Jihami vizuri sana, vaa vizuri sana. Ukienda usihitaji kuzimuliwa. Wengi wamekwenda, umepiga watu, lakini wewe mwenyewe unahitaji kubebwa, maana huwezi hata kutembea. So kuna wakati mwingine unaona watu wamekuloga, lakini hawajakuloga. Umejeruhiwa kwenye vita. Jikung'ute, inuka juu, nenda ukatafute jinsi ya unavyoweza kutibiwa. Haleluya. Hebu twende. Mchungaji, mimi sasa sitaki habari ya kupigana kabisa maisha yangu. Basi ujue ya kuwa wale tunayefanya nao kazi ngumu, hao ndio tutakayekula naye nini? Nyama. Kama huwezi kufanya kazi ngumu, huwezi kula nyama. Twende.
Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni.
Yohana sasa anajibu wanafunzi wake waliyekuja kumshtakia kuwa yule aliyemshuhudia ambao ni Kristo wakati anambatiza ya kuwa ni mkuu kuliko yeye. Sasa anachukua mpaka watu anayetakiwa yeye ndiye awachukue, lakini anaambia kuwa mtu hawezi kuwa na kitu pasipo kupewa na Mungu. Ina maana anawaambia kuwa anachokifanya Kristo na wanafunzi wake wamefanya nini? Wamepata mbinguni, toka mbinguni. Hata hicho nachoona nacho imetoka mbinguni, hata ulichokuwa nacho kimetoka mbinguni. Ulichokuwa nacho unahitaji kuichochea. Wewe ni moto uliyekolea, lakini sasa majivu yameanza kujitokeza na kufunika moto. Weka mkaa, chochea moto ili moto uteketeze vitu kwa jina la Yesu. Hebu twende.
Mwenyewe mwanishuhudia kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi.
Umeona sasa, aliye naye bwana bibi harusi ndio bwana harusi. Bibi harusi ni nani? Ni wale waliyekuwa wanakwenda kubatizwa. Sisi ndio mabibi harusi. Kristo aliyekuwa wengi wanamwendea, aliyekuwa na wengi ndio aliyekuwa bwana harusi. Bwana harusi ni nani? Bwana harusi ni Yesu. Bwana harusi ni Yesu.
Nitakuonyesha sehemu ambayo imeandikwa andiko la bwana harusi ni Yesu. Ni mstari wa ngapi hiyo? Mstari wa 29. Soma Mathayo 9:15. 9:15, alafu ruko soma 22 mstari wa 20 mstari wa pili, ili uone ya kuwa nani ambao ni bwana harusi. Yule ambao Yohana anasema kuwa aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi, ili upate uthibitisha kuwa Kristo ndiye aliyekuwa bwana harusi. Kama yeye ni bwana harusi, sisi ni bibi harusi. Basi harusi yetu itafanyika wapi? Katika miaka 7 wakati wa dhiki kuu, lakini baada ya unyakuo, baada ya Kristo kuja kama bwana harusi. Ujio wa Yesu mara ya pili ni kama bwana harusi. Ujio wa Yesu mara ya kwanza alikuja kama mkombozi ama mwokozi, lakini ujio wake wa mara ya tatu atakuja kama mfalme wa wafalme, akuja kusimika ule utawala wa Kidaudi ya kitheokrasia miaka 1000 na hatimaye ikifuatwa na miaka 1000, miaka ya milele.
Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwa pamoja nao?
Hebu anza juu kidogo, mistari miwili juu kabla ya hapo.
Wakati ule wanafunzi, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia,
Wanafunzi wa Yohana wanamwendea Yesu, wanamwambia mbona wewe na wanafunzi? Ina maana wanafunzi wa Yohana walishaingiwa na wivu mpaka sasa, kana kwamba wanaanza kumquestion Yesu, wanaanza kumpinga Yesu. Lakini Yohana kashawaambia kabisa kuwa aliye na bibi harusi ndio bwana harusi, sina budi kushuka. Niliwaambia mimi si Kristo, lakini niliwaambia kuwa yule ambaye mliona Roho Mtakatifu akishuka juu yake, huyo ndio maana nini? Sauti ile watu walisikia, ile sauti ile toka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Ina maana ndio Kristo. So ninakuthibitishia kuwa Yohana anamwambia waambia wanafunzi wake kwa Yesu ndio bwana harusi, maana ana bibi harusi. Lakini sasa Yesu pia aliwaambia wana nini? Wanafunzi wa Yohana ya kuwa waliye na bibi bwana harusi hawezi kufanya nini? Hawawezi kufunga na kuomboleza, maana bwana harusi akiwepo ni wakati wa sherehe na starehe. Ndio maana bwana harusi ni mtu muhimu sana siku ya harusi. Asipokuwepo, je, kuna furaha? Asipokuwepo, je, kuna kinachoendelea? So siku ya bwana harusi, siku ya harusi, bwana harusi ndio mfalme. Watu wengine wote wanacheka tu, wanafurahia yale ambayo yanafanywa na bwana nini, na bwana harusi. Ndio maana akiwepo bwana harusi, ina maana siku hiyo ni siku ya ndoa na siku ya sherehe. Lazima tule mpunga, lazima tufurahi, lazima mnuso tutafune tafune, lazima tunywe vinywaji, lazima tucheze tucheze, mdundiko mdundiko, lazima tucheze. So anaambia wanafunzi wale ya kuwa walio na bwana harusi, yule yule mwalimu wenye alishawaambia kuwa aliye na bibi harusi ndio bwana harusi. Alishawaambia kuwa mimi ndio bwana harusi. Anawaambia walio na bwana harusi, maana walishaambiwa habari ya bwana harusi. So Yesu anathibitisha kuwa yeye ndiye bwana harusi. Haleluya. Hebu soma mstari wa 9, Mathayo mstari wa 15. Anza mstari, umeanza mstari wa 13. Soma mpaka mstari wa 15.
walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zinakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo atakapofunga.
Umeona atakapoondolewa bwana harusi, ina maana Kristo alipokufa aliondolewa. Umeona sasa? Lakini anarudia maneno aliyoongea nani? Yohana. Lakini Yohana alipokuwa anaongea, Yesu alikuwa ng'ambo ya pili, lakini Yesu kama Kristo aliyajua hayo. So aliyepo bwana harusi, kuna wakati huwa mimi naomba kwa jina la bwana harusi, lakini bwana harusi pia tulimpata kwenye kitabu cha nini? Wimbo ulio bora. Sasa watakatifu wa Bwana, Yesu ndio bwana harusi. Sema Bwana katika jina la bwana harusi. Wewe bwana harusi, mimi ni bibi harusi. Bwana harusi akiwa na bibi harusi ni furaha na marafiki zake. Bwana harusi hawawezi kufunga na kuomboleza.
wakati bwana harusi akiwa pamoja nao. Ewe bwana harusi, uko pamoja nasi. Hatutaomboleza kwa sababu ya korona, hatutaomboleza kwa sababu ya magonjwa, hatutaomboleza kwa sababu ya uchawi na kulogwa, hatutaomboleza kwa sababu ya mabaya na ukata, hatutaomboleza kwa sababu ya ukata wa fedha, maana uko pamoja nasi. Tutakuwa na pesa, tutakuwa na afya njema, tutakuwa na furaha, tutakula na kushiba, maana ukiwa pamoja nami ni wakati wa sherehe, ni wakati wa sherehe, ni wakati wa amani, ni wakati wa kucheka. Nicheke mbele zako bwana harusi, na katika jina la bwana harusi, na mtu mmoja aseme amen. Mbona sasa unaweza kujipatia furaha, maana bwana harusi yuko ndani yako. Alisema walio na bwana harusi hawezi kuomboleza. Pokea furaha na starehe na amani na upendo, maana bwana harusi yupo pamoja. Kwa jina la bwana harusi. Soma mstari sura 22 mstari wa pili Mathayo, alafu tumalizia mstari wa 30 kabla sijamshukuru Mungu, maana hadithi ya kwanza inaishia katika mstari wa 30 ambao tunafuata baada ya hiyo mstari wa 29. Soma kwanza Mathayo 22 mstari wa pili.
Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja.
Umeona sasa, Yesu alitoa mfano mwingine wa yule bwana aliyeandalia mwanaye harusi, lakini walioalikwa harusini hawakwenda. Bwana huyo aliyeandalia mwanaye alikuwa ni Mungu Baba. Yesu Kristo ndiye aliyekuwa aliandaliwa nani? Harusi. Walioalikwa harusini wakakataa, ndio Wayahudi. Ndio maana sasa yule bwana alishaandaa manono yake, akatuma wafanyikazi wake ambao ni malaika, na akawaambia, nendeni sasa njia panda, mkamuite kila mmoja mtakayempata. Ndio maana sisi tulikuwa njia panda, sisi hatukuwa tumealikwa katika harusi kama walivyoalikwa Wayahudi. Ndio maana harusi iliandaliwa Kristo. Kristo bado ni bwana harusi. Nisikie haleluya. Maliza mstari huo wa 30 kitabu cha Yohana sura ya 3 ili niombe.
Lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua.
Umeona sasa Yohana anaambia wanafunzi wake ya kuwa aliye na bwana harusi yeye hana maneno mengi ya kuongea, bali anabudi kusikiliza sauti ya bwana harusi, na anayeongea bwana harusi ndiye anayefurahia. Ina maana Yohana alikuwa anafurahia yale Bwana Yesu alikuwa anafanya ng'ambo ya pili kule mto Yordani. Yesu alikuwa na wanafunzi wake wa kubatiza na watu wengi wakimwendea. Yaani habari hizo zilikuwa ni furaha na kicheko kwake Yohana Mbatizaji. Yeye alikuwa na rafiki yake bwana harusi, ambao bwana harusi ndiye aliyekuwa na bibi harusi. So rafiki wa bwana harusi anaweza akawa na bibi harusi, lakini tu akiwa kama na msaada anampeleka kwa bwana harusi. Akishamfikisha kwa bwana harusi, bwana harusi anapoongea ni furaha yake rafiki wa bwana harusi. So ilikuwa ni furaha yake Yohana ya kuwa Yesu Kristo achukue nafasi yake iwa na Yohana. Mimi ninamshukuru Mungu Baba, nashukuru jina lako kwa yote uliyotufundisha Bwana. Ni kweli Kristo ni bwana harusi wetu na sisi ni baba na bibi harusi, kama alivyokuwa na wale baba wanafunzi wake wakibatiza watu katika eneo la Yudea, ndivyo Bwana tunaye sasa hivi kupitia Roho Mtakatifu ndani yetu. Naye Baba, maana yuko pamoja nasi, alipokuwa pamoja na wanafunzi wake wa kimwili, Baba wa rehema, wale thenashara hawakuhitaji kufunga, hawakuhitaji kuomboleza, hawakuhitaji kuwa na mabaya, maana bwana harusi alipokuwepo palikuwa ni shangwe na furaha, palikuwa ni nderemo nderemo, palikuwa na kula na kushiba. Nasi maana bwana harusi uko ndani yetu, Baba, pasiwe na magonjwa, pasiwe na masononeko usiku, pasiwe na kukosa usingizi, pasiwe Baba wa rehema na mabaya, Baba wa rehema, mabaya pasipo kwetu Baba, pawe Baba na amani katika maisha yetu. Baba wa rehema, waondoke Baba mabaya yote, balaa na nuksi zote, Ili Bwana nasi tuwe na furaha kama wanafunzi wako walikuwa na furaha kabla hujaondolewa kwao, nawe ndio ulithibitisha kuwa ulikuwa bwana harusi. Nawe bwana harusi uwe ndani ya kila mmoja, ili Baba wa rehema naye asiwe na maombolezo na kufunga kichawi, kufunga ya kimachawi, kufunga kiganga, kufunga mabaya, kufunga kosa kula kwa sababu ya magonjwa, ya mateso, ya balaa. Na Baba, ninatukuza jina lako ewe bwana harusi wetu. Endelea kuwa pamoja nasi, na kama bwana harusi alindapo bibi harusi, ndivyo Baba tuwe chini ya ulinzi wako, na Baba mahitaji yetu yote utupe ewe bwana harusi wetu, na katika jina la bwana harusi, na mtu mmoja aseme amen. Basi sema nimepokea.